Wewe Mungu una njia nyingi kuliko mwanadamu. Tunajua wewe Mungu una njia nyingi kuliko sisi wanadamu. Wewe Mungu Baba una ufahamu kuliko wanadamu, una uponyaji kuliko wanadamu. Neema yako Mungu ikashuka leo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru leo. Bwana Yesu, asante. Baba, asante. Asante Mungu kwa sababu unastahili. Siku ya leo ye Mungu, natangaza uponyaji. Natangaza uponyaji. Baba, umeruhusu atoke mbali akanyage kwenye madhabahu hii. Ni kwamba wewe Yesu ulijua mahali hapa pana uponyaji wake. Natamani Mungu sahihi neema yako itende. Naomba shika tumbo lako mikono miwili hivi. Yes, Lord. Tulia tu hapo hapo. Kaa chini hapo ulipo, usiteseke. Yes, Lord. Karaboshanda. Yes, Lord. Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Baba, natangaza uponyaji sasa. Nafanya operation sahihi. Nafanya operation sahihi katika jina la Yesu. Nafanya operation sahihi katika jina la Yesu. Nafanya operation sahihi kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji. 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 Ndio. Yes. Eleza maiki hapa. Unasikia nini kwenye tumbo sasa?
Sikia maumivu yanapungua.
Unasikia nini?
Sikia maumivu yani yanapungua pungua.
Yanapungua. Haya, shika tu tumbo lako, tulia hivyo. Tulia tu hapo hapo. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Karabashandalabasa. Rabashandalabasa. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa. Kile ambacho akikuwa sawa sahihi kinaondoka. Ambacho kisicho sahihi kinaondoka. Ndio. Kila aina ya uvimbe kwenye hilo tumbo tunaondoa. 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 Tunaondoa kwa damu ya Yesu. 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 Tunaondoa uvimbe. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ndio. Malaika wa ukombozi anafanya operation sasa. Anafanya operation sasa. Anafanya operation sasa. Unasikia nini kwenye tumbo sasa?
Nasikia iko kawaida.
Unasikia nini?
Sikia hakuna maumivu, yani iko kawaida kabisa.
Maumivu yamepoa. Bwana Yesu, Fanya operation. Bado kuna kitu kimoja tu hakiko sawa. Bwana Yesu, fanya operation. Yesu, fanya operation. Ndio. Ndio. Sai kwa jina la Yesu. Ndio. Sai. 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 Unahisi kitu gani kwenye tumbo? Niambie vile unahisi.
Yaani nikikandamiza ndio nasikia maumivu.
Unasikia nini?
Nikikandamiza kidogo ndio nasikia maumivu huku chini.
Ukikandamiza ndio unasikia maumivu.
Nikikandamiza kidogo nasikia maumivu.
Mwanzo tumbo lilikuwa linauma tu.
Sawa ndio.
Ilikuwa linasokota sana.
Inasokota. Sawa ndio.
Sasa hivi unasikia kusokota kupo?
Naona kumepungua.
Kumepungua. Haya, tulie hivyo hivyo. Bwana Yesu, tenda uponyaji sahihi. Tenda uponyaji sahihi. Tenda uponyaji sahihi kwa damu ya Yesu. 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 Huru kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji. Rudisha maiki hapo. Mungu atakusaidia, unapona. Mungu ananiambia unapona.
Ndio.
Kuna mtu ana kisasi kikubwa na wewe na anataka kukukomoa.
Ndio. Sawa.
Shida yake sio ufe. Shida yake anataka kuone unavyoteseka na anafurahi.
Ndio.
Na huyo mtu ni ndugu yenu.
Ndio.
Umekuja naye mama? Simama kidogo. Njoo tu simama kwa hapa mbele. Mwanangu simama hapa. Simama hapa. Huyu ni nani yako? Ni mume wako. Kuna mtu ana kisasi na nyie. Sio kwamba kisasi kwamba mmemfanyia baya. Karibu sana. Nipe tu hiyo mic, nipe hapa. Tulia kule. Bezi na hiyo moja. Msaidie kumshika. Njoo mwanangu, njoo binti yangu msaidiane hapa. Njoo mwanangu, njoo. Ongeze nguvu hapo. Sogea hapo mwanangu, sogea kwa hapa kidogo. Kaa tu kwa hapa, kaa tu hapa, tuangalie huko. Weka kiti chako hapo, angalia huko. Yes. Geukia huko ya. Tulia hapo hapo. Kuna kitu nataka tufanye leo. Kuna kitu nataka tufanye leo. Kuna mtu ana kisasi kikubwa sana. Kwa nini nimemuita yule aje hapa? Naomba Mungu anakuponya ukitoka hapo usiwe na huruma na ndugu yoyote sasa. Umeelewa? Usiwe na huruma na ndugu tena.
Kimoja nilikuwa nakitafuta nimekipata. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo wewe ndio umeamua umtese baba wa watu. Kwa umeamua umtese?
Unajidai sana kuomba we mama. Umeshajiunganisha kwenye madhabahu mengi, lakini nachokitaka roho ya mwanaume, kwa sababu mwanaume alikuwa anajidai kwa sababu ya kutafuta sana. Yeye anajiona, mwanamke anajiona kama yeye ni yeye, kwa sababu ya watoto aliowazaa wanaume watatu, msichana mmoja. Lakini nachokifanya, nataka huyu mwanaume akiwa ameshatoka hatakuwa na makao maalum. Huyu mwanamke atatangatanga katika maisha yake. Huyu mwanaume nimemweka vitu vingi mno, vingine wameshaviharibu kwenye madhabahu mengine, lakini kilikuwa kimebakia kitu kimoja tu.
Kimoja tu leo kimeshaisha hicho. Chape Yesu makofi.
Hicho kitu alikuwa na samaki kwenye tumbo lake na kisu, kwa sababu wamerarua vitu vyangu mno, maduka wameyamaliza, magari wameyamaliza.
Vimeshaisha.
Jamani, nimefilizika. Lakini nachokitaka, sitaki mama hangu ateseke, kwa sababu wameshamtumia vitu vingi mno. Mama hangu anateseka kila anapokaa, wanamuitaga mchawi, kwa sababu huyu kaka hana tatizo lolote kwenye wananchi wake. Lakini mimi nilikuwa naona maendeleo yake ni mazuri. Alikuwa amejifanya amehama ameenda Karagwe, lakini kwa najua
Njoo nisaidie kuongeza nguvu. Tuko vitani, naomba maiki. Usijali, tuko vitani hapa. Pole mwanangu. Wewe wa kiume shika mikono hii. Wewe wa kamera tulia pale tu kwa sasa.
yaani wewe kila siku mazoea unanitangaza kwenye makanisa wewe. Sasa leo umenitangaza kwenye kanisa bovu. Kanisa la mwisho hili litatangaziwa tena. Walikuwa wanasema kwamba hana hili limeharibika, lakini mume wako alikuwa anamficha, wanamwambia mwanamke asimwambie mwanaume eti hili limeharibika. Sasa nachokiona hili limekwisha,
Na leo ndio mwisho wa habari yenu.
hata ugua tena ini, hata akienda wapi watampima, watakuta vitu vyake vyote viko sawa, kwa sababu hilo hili lilikuwa limeenda kwa mganga. Mganga alikuwa amenifanyia vitu vyote, kasema sasa hivi mwisho wake atapimwa hii. Hela zake zote zitaharibika, kwa sababu yeye anajifanya hana watu wana hela. Sasa hivi naona wamembadilisha katika kanisa lile alikuwa anasomea pale, ameondoka. Nimemtafuta, kuna madawa pale kanisani nimewaweka, lakini jana wameyavunja yote, yote wameyavunja. Mpaka nabii akampigia mwanamke akasema, endelea mahali ulipokwenda, endelea na maombi, usikate tamaa. Na yule mwanamke akakubali, akasema mimi siwezi kukata tamaa, kwa sababu mwanaume huyu ndiye Mungu amenichagulia.
Wakati naongea huku mnatoa kila mlichokiweka.
Leo hii mahali alipokaa, hiyo samaki ikatoka haraka.
Yaani hasira za mtu anazileta tu kwa watu kisa maendeleo.
Mahali alipokaa
Baba, asante kwa ajili ya huyu baba.
na haribu hizo.
Narudisha kila uchawi walioutenda. Narudisha sasa. Tunahesabu mara 12 kanisa zima. 1 2 3 twende. 1 2 3, wote twende. 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kila uchawi umeharibiwa kwa neno la kinabii. Kwa neno la kinabii. Kwa neno la kinabii umeshapona.
Mwachie tu. Mwachie, chapia Yesu makofi. Msaidie muinue. Inua vizuri. Mungu atawasaidia. Sawa? Usiogope. Sawa? Vita yako leo umeshinda.
Amina.
Leo umefika mwisho.
Amina.
Kuna maelekezo machache tu Mungu amenipa hapa, tutaongea baada ya ibada wenyewe. Sawa eh? Hayafai kuongea hapa mbele ya like, lakini Mungu amekusikia kilio chako. Nilikuwa naangalia kuzumu shida gani aliyokuwa nayo mume wako. Shida iliyotengenezwa ni shida ya vitu vya ndani, lakini kichawi zaidi. Kwa leo Mungu ameshamponya na hamtateseka tena. Kuna kitu nitawapa maelekezo leo. Mtakuwa na siku 7 tu za kusikilizia tumbo lake kuisha. Sawa eh? Na atapona, atakuwa mzima. Na siku nyingine mtarudi hapa, mtajua wenyewe mje na shukrani gani, lakini akiwa mzima, akiwa na afya tele. Si umenielewa eh? Na kitu ambacho walichokifanya kuleta tu kisasi tu cha kuwarudisha nyuma, mtainuka zaidi ya mlivyokuwa. Nataka niwaambie kitu kimoja, hamtamaliza pesa. Sawa eh? Mungu awabariki. Amen. Amen. Kakae pale kwenye kiti chako. Wewe nyanyuka tu, kitu atakubebea. Ongeza makofi ya utukufu kwa Bwana. Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Huwezi kutoka Bukoba na ukafika hapa Mungu asikuone. Huwezi kutoka mbali na ukafika hapa Mungu asikuone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mwanadamu. Nimenipigia simu, ilikuwa ni juzi, mlianza safari Ijumaa usiku. Nikamwambia Mungu ule usiku wa Ijumaa jana tumelala saa 12 mimi na mama. Nikamwambia Mungu, kuna mtu anatoka mbali ananifuata mimi. Mimi sio mwana, mimi sina uponyaji. Mimi si chochote. Simu zangu ziko busy, ila nilikuwa busy sana na hiyo simu. Huwa ninathamini sana mtu akitoka mbali amenifuata. Huwa ninamthamini sana. Kwa sababu kuna siku nitaulizwa, kuna mtu nilimleta kwako ulimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu ambaye aliyewafanya mkaja mahali hapa, aliyewatoa mbali na hata sasa uko hapa, ni Mungu ambaye atawafanya wale waliokuwa wanashuhudia na kuwacheka, wao ndo watachekwa. Nataka Mungu wangu akawaonyeshe wale waliokuwa wanawacheka kuwa Mungu ni zaidi ya wanadamu. Nataka mtakapokanyaga kule, najua kila kitu chenu kimewekwa uchawi. Mnachokula, maji, kila kitu mnachofanyia kinawekwa uchawi. Ila tutadhibiti. Tutaomba asubuhi, tutaomba mchana, tutaomba jioni, mpaka kila kitu kikae sawa. Na msiogope. Amen. Chapia Yesu makofi. Ongeza makofi ya ushindi. Haleluya. Na nina imani kubwa kuwa yuko Mungu ndani yenu. Mungu anayewapenda. Mungu anawapenda sana. Na aliyewaelekeza kuja hapa ni nani aliyewaelekeza hapa? Mamangu, Mungu amekutumia. Umesikia sauti ya Mungu kabisa kuja hapa kuambia hawa watu waje hapa. Na ninyi kutii sauti ya kuja hapa.
Nilimuuliza Mungu maswali mengi sana. Nikiwa kanisani Morogoro, namuuliza Mungu, Mungu ananisemesha katikati ya ibada. Ananiambia nataka uondoke, kuna mahali nataka nikupeleke, kuna watu wana shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikajua Mungu tayari ameshanifikisha maisha fulani, level fulani, kanisa kubwa. Nikajua sasa Mungu ananipeleka Marekani. Mungu ananiambia nenda Mwanza. Nikamwambia yaani ananiambia sasa nije nianze upya huku Mwanza. Niache huko nije huku. Sikuweza kumwaga hata mtu yoyote zaidi ya mchungaji ambaye niliyemwambia naomba angalie hili kanisa. Lakini ilikuwa ni safari ya machozi sana, si rahisi kuja kula vumbi. Lakini nilitii sauti na nilimwambia Mungu asije yoyote akakutana na mimi kama ana shida asipokee uponyaji, na usiruhusu mtu aje kwangu kama sina uponyaji. Kwa hiyo mimi ndio maana huwa siumii nikipeleka matangazo mahali watu wakaja wachache, huwa silalamiki, huwa nasema yes, anayekuja kwangu ana mimi na uponyaji wake. Sipendi lawama kwenye maisha. Umesali kwangu miaka 10 huna chochote. Mimi huwa sipendi. Namwambiaga Mungu, mwaka huu ukiona kuna mtu ambaye hajajibiwa, kama majibu hayapo kwangu, anajikuta anapeperuka. Kwangu kama umekuja, manake Mungu alijua nina majibu yako na nina uwezo wa kukusaidia. Mmepanda meli usiku kuja kumwona Nabii Matajiri. Mungu akawape utajiri kama lilivyo jina lako. Simama hapo ulipo. Ramushandala Masaya. Sema, ee Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu kuanzia sasa na hata milele. Niko tayari kupokea baraka, niko tayari kupokea uponyaji katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Chapie Yesu makofi. Mpe mkono jirani yako, mwambie Mungu akubariki sana. Basi kaa hapo ulipo, kama Mungu amekubariki sadaka yako, basi andaa sadaka yako.